Shalom in Christ, ninakusalimu. Sijui uko katika hali gani, lakini ninalo neno la uzima na ni neno la Kristo litakalo kujenga, litakalo kutia nguvu na kukuimarisha katika hali yoyote ile. Ni vyema ufahamu neno la Mungu halizuiliwi na kitu chochote. Zaburi ya 107 mstari wa 20 inasema, hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Neno likiamua kufanya, linafanya, hakuna wa kuzuia. Uko katika hali gani? Ni jambo gani linakusumbua? Kuna swali inawezekana unajiuliza, na swali hili ni nani atanisaidia? Hili ni swali linaonyesha kwamba uko katika kipindi au wakati au na mahali ambapo unahitaji msaada na unajiuliza ni nani atanisaidia, kwa sababu jambo unalotaka kufanya unajua kabisa kwa nguvu zako hutaweza kufanya. Jambo unalotaka kukamilisha unashuhudiwa ndani yako kabisa, you need help, you cannot accomplish it alone, na unajiuliza ni nani atanisaidia? Swali hili watu wengi wamekuwa wakijiuliza, hata mimi binafsi nimekuwa nikijiuliza, nikitaka kufanya jambo ambalo ninaona kwamba ninahitaji msaada, swali linalokuja ni nani atanisaidia? Maana yake nina uhakika yupo wa kunisaidia, lakini nataka kujua ni nani huyo. Kuna wengi waliojiuliza swala hili wakakosea. Walikosea kuchagua wa kuwasaidia. Walipatia kujua ni nani atawasaidia, walipatia kujua kwamba wanahitaji msaada, lakini walikosea kujua wa kuwasaidia ni nani. Na ndio maana nikaenda moja kwa moja kwenye swali la nani atanisaidia, kwa sababu ninaamini kabisa kila mmoja kuna wakati kwenye maisha unahitaji msaada ili uweze kukamilisha ndoto kubwa ulizonazo, ili uweze kukamilisha maono makubwa ulionayo. You need help, you need support. Lakini ni nani atakaye kusaidia? Hili swali aliwahi kujiuliza mtumishi wa Mungu Daudi. Na Daudi hakujiuliza tu, alipojiuliza alitoa majibu, kwa sababu alikuwa anajua ni nani atamsaidia. Na kupitia maandiko haya ya Zaburi ya 121 mstari wa kwanza na wa pili na Zaburi ile ya 118 mstari wa 13, ninataka ufahamu kwamba there is help, msaada upo. Hupaswi kukata tamaa, hupaswi kuchoka, wala hupaswi kufikiri kwamba umeachwa na kila mtu. Yupo Mungu wa kukusaidia. Zaburi ya 121 mstari wa kwanza na wa pili inasema hivi: nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka wapi? Hapa Daudi anaangalia msaada wangu unatoka wapi? Unatoka mashariki, unatoka magharibi, unatoka kaskazini, unatoka kusini, unatoka wapi? Lakini toka wapi? Hapo hapo alikuwa anataka kujua unatoka kwa nani? Who is going to help me in that situation? Mstari wa pili akajibu akasema, msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa hiyo wa kutusaidia ni nani? Wa kutusaidia ni Bwana, wa kutusaidia ni Mungu. Huyo ndiye ambaye tunatakiwa tumwamini, huyo ndiye ambaye tunatakiwa tumtazame. You have to prioritize God in your life. Anything that you want to do to accomplish, you have to prioritize him. Lazima Mungu awe involved kwenye kila jambo la maisha yako, kwa sababu peke yake ndiye mwenye uwezo wa kutoa msaada uliopita akili na uwezo wa kibinadamu. Unaweza ukategemea msaada kwa mtu, lakini mtu ambaye ulitegemea akusaidie asikusaidie, au akaongeza kabisa tatizo. Pamoja na hii, Mungu anatumia watu kutusaidia, lakini nataka ujue, ili uwe umepata msaada kutoka mahali sahihi, chanzo cha sahihi cha msaada wako ni Mungu. Unajiuliza, nani atanisaidia? Msaada wangu utatoka wapi? Atakaye kusaidia katika hilo jambo unalopitia ni Mungu. Umeenda hospitali, umepima na umepewa majibu, una HIV. Inawezekana ulizaliwa nao, inawezekana ulipata kwa dhambi labda ya zinaa, uzinzi, au inawezekana mtu kwenye ndoa, mwenzi wako alitoka nje ya ndoa akakuletea, umeambiwa una HIV. Inawezekana kuna jambo zuri ambalo ulitegemea kufanya, umekuwa disappointed. Kuna mtu ambaye mlikuwa naye mnahusiana vizuri na mlikusudia hata kufanya jambo zuri, inawezekana hata ni kuingia kwenye ndoa, lakini umekuwa disappointed. I'm here to tell you there is a help and God can help you. Wakati fulani mtumishi wa Mungu Bishop David Oyedepo Alikuwa anafikiria kwenda Marekani kuongeza elimu ya theology kwa ajili ya huduma na utumishi kwa ujumla. Wakati akiwa kwenye kuomba, akasikia sauti inamwambia, your help is not from abroad, your help is from above. Ikiwa na maana msaada wako hautoki nchi za nje, msaada wako unatoka juu kwa Mungu. Na ndiyo maana Daudi anasema msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Zaburi ya 118 mstari ule wa 13 anasema hivi, ulinisukuma sana ili nianguke. Kwa sababu maadui wanataka mtu aanguke, wanataka mtu ashindwe, wanataka mtu afeli, wanataka mtu aishie njiani, hawataki ukamilishe kile ambacho unataka kukamilisha. Tunazo hatma njema, tunayo maono mazuri, tunalo kusudi bora, lakini tunakutana na changamoto, tunakutana na vikwazo na vizuizi, tunakutana na maadui wanaotaka tushindwe, tuishie njiani. Maadui hawa ni mfano wa mtu anayekusukuma kama Daudi anavyosema, lakini anasema ulinisukuma sana nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Msaada wako uko katika Bwana. Hata kama umekamatwa na addiction za ulevi, sigara, kuangalia picha za uchi, pornography, masturbation, God can help you. He can take you out from that bondage, out from that problem. He can break that chain and set you free. You have to believe God. He is the one is going to help you. Muamini Mungu pekee ndiye anaenda kukupa msaada. Msaada wa kwanza ambao Yesu anatupa ni kututoa dhambini, ni kututoa gizani na kutuleta nuruni na kutuingiza katika maisha ya utakatifu. Kama umenisikiliza na bado hujampokea Yesu kuwa Bwana wa maisha yako, ni vigumu kuanza ku experience the help of God. Msaada wa kwanza anataka kwanza kufanya kuwa mtoto wake. Kwa hiyo muamini Yesu Kristo uokoke. Ukishaokoka, Yesu atakusaidia. Muamini yeye, ana njia nyingi za kukusaidia. Na hilo jambo lako naona ni kubwa, ni dogo sana mbele zake. Fata maneno haya ili uweze kumpokea Yesu. Na hata kama umeshaokoka lakini ulikuwa na hali ya kukata tamaa, fata maneno haya. Ni maneno ya ukiri kiri kutoka kwenye moyo wako, yaijenge imani yako. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Asante kwa upendo wako. Ninapokea neema yako, ninapokea na rehema zako juu ya dhambi na uasi na uovu niliowahi kufanya. Ninaomba unirehemu na kunisamehe. Asante Bwana Yesu. Ninaomba unitie nguvu zako niweze kuishi maisha matakatifu, maisha ya ushindi, maisha ya ubora yenye maana katika hii dunia. Kuanzia sasa ninatangaza nimeokoka katika jina la Yesu. Amen. Kama umefuata sala hii fupi niliyosema, tayari umeshaokoka. Maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale amepita, tazama amekuwa mapya. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Tayari wewe umeshaokoka. Na kama utahitaji kupata msaada wa mafundisho, maombi na maombezi, wasiliana na mimi kupitia mawasiliano hayo hapo. Mungu akubariki. Amen.